Way kutoka Talent Online TV. Hii ni moja kati ya update ambayo inakujia moja kwa moja kupitia kwenye dawati letu la michezo ambalo linakujia kila siku za wiki. Huwa tunakwambia kama ndo mara ya kwanza unapata fursa ya kupitia Talent Online TV, hakikisha kwamba unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification. Moja kwa moja leo kupitia kwenye dawati letu tuna habari kutoka Genk, lakini kule pia Schalke 04. Iko vipi hii? We are going start like that. Ni kwamba baada ya mshambuliaji Andre Silva kukataa kujiunga na klabu ya Schalke 04 ya nchini Ujerumani, klabu hiyo imefanya mpango wa kumsajili mshambuliaji wa kimataifa kutoka nchini Tanzania, lakini pia akikipigia kule Genk ya Ubelgiji. Hapa nikimzungumzia Mbwana Ali Samatta. Wameamua kufanya mazungumzo ikiwa leo ni tarehe 30, Schalke 04 wataongea na Genk ili kuwasilisha ofa yao. Lakini kwa upande mwingine, kwa taarifa tu ni kwamba dirisha la usajili litafungwa Jumatatu ya tarehe 2, of course ni Septemba mwezi ujao. Lakini kikubwa ni kwamba sisi wa Tanzania, lakini pia kwa nchi yoyote ile ambayo inatoa mchezaji, inatamani kuona mchezaji anafika anacheza ligi kama vile EPL, UEFA Champions League, Europa and step like that. So kikubwa wa Tanzania ni dua kubwa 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 kuona Samatta anapiga mbele ama anasonga mbele katika maisha yake ya soka kama wachezaji wengine kutoka nchini Kenya, tukimzungumzia kama Wanyama, au sio? Lakini tukimzungumzia labda McDonald Mariga na wengineo wengi wengi wengi. Kikubwa ni kwamba tunaomba dua Samatta aweze hata kuchezea ligi tofauti na Genk, kwa sababu tushamzoea kumuona kwenye ligi ya Ubelgiji akiwa anachezea Genk, na pia Samatta amekuwa ni mchezaji wa pekee ambaye amekuwa mchezaji bora wa kipindi fulani fulani hivi, nikizungumzia msimu uliokwisha malizika 2018 2019 akiwa anaichezea Genk, nadhani ni Genk ya kule Ujerumani. Nikukumbushe kama ndo mara ya kwanza unapata fursa ya kupitia Talent Online TV, hakikisha kwamba umegusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification, kwa sababu tunaamini kwamba tunakuletea kila kitu ambacho unapaswa kukiona ama kukisikia. So tunakuambia tunaomba support yako sana sana sana. Niseme kufikia hapo sina la ziada, lakini thanks for kwa mtu wangu wa nguvu, yeah, wanamuita Saboso JR kwa kunifanya kusikika kama hivi. Asante, and this is how we do. Ciao.